Bwana, karibu sana. Hii ni SAT Media, popote ulipo hakikisha kwanza kabisa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunapoziweka. Alafu baada ya hapo bwana, nenda katika ukurasa wetu wa Instagram, follow pale akaunti yetu ya SAT Media ili uweze kupata mambo mazuri ambayo tunakuwekea pale. Lakini kumbuka tupo Facebook, tupo TikTok, tupo kule mtandao ule wa kibabe, ule mtandao wa mijadala mingi sana ya kisiasa kule. Hapa nazungumzia X, zamani ukitambulika kama mtandao wa Twitter, si ndio bwana? Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku, ukipenda nite Libero, jezi namba 4 mgongoni. Hapa ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali, hususan taarifa hizi za kimichezo. Na hapa wasau bwana, leo nimemwalika bondia, na leo nataka tutumie muda mchache sana juu ya kuzungumza, umfahamu kwanza. Next time utamfahamu zaidi. Leo unamfahamu kwa uchache kwa sababu tarehe 21 mwezi huu Machi mwaka 2026 Kigamboni, sehemu moja inaitwa Lamase, patakuwa hapatoshi bwana, pata shika nguo kuchanika. Lakini huu ni mchezo wa masumbwi ndonga, si ndio bwana? Hapa kati chembe kidevu lazima ukae, si ndivyo? Kama nilivyokuambia nipo na Brown.
Naam, poa sana brother.
Yes, Brown ni aje mzee? Bwana, tuna mengi sana ya kuzungumza mimi na wewe, lakini kwa faida ya mtazamaji, hebu waambie kwanza Brown huyu ni nani?
Ndio.
Brown ni nani? Brown ametokea wapi? Alafu mimi nataka niangalie kwenye kama kuna, kwenye box rec kule upo namna gani, kwa sababu unajua mchezo wa masumbwi ni mchezo hatari.
Sawa.
Alafu huwa mara nyingi mnaongea kwa kujiamini sana watu wa masumbwi. Tuanzie hapo kwanza kwa utambulisho, walau kwa uchache watu wakakufahamu.
Eh, nachoweza kusema cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika katika media hii. Nachoweza tena kuzungumza kwamba natoa shukrani za dhati sana kwa mashabiki zangu na kwa watu ambao wananifuatilia. Kwa jina naitwa Brown Chababa. Pia hata ukifuatilia kwenye peji yangu ya Instagram, akaunti zangu zote ni Brown Chababa hadi kwenye box record.
Okay. Baada ya mimi pia kukufuatilia kwenye hiyo box rec, nikagundua kwamba yawezekana watu hawajakutolea macho, lakini kumbe ni bondia mzuri sana.
Sasa sahihi,
Mapambano 6 umecheza, umeshinda mapambano 4, umetoa sare mapambano 2.
sahihi.
Ni rekodi nzuri sana kwa bondia ambaye hajapewa sana platform kubwa, lakini Gaddafi nimeona amekupa platform tarehe 21 kule La Masia.
Shukrani. Yeah.
Hebu kwanza tujuze uzito wako kwanza, wewe unapigana uzito gani, ili mtazamaji akiona da, kumbe Brown anapigana uzito huu na bado yani kwamba ana mapambano machache lakini hajapigwa.
Sasa kwa uzito unaopigania mimi ni kilo 52, unaweza ukaita kwamba super bantam.
Yes.
Kwa uzito wangu mimi kaka.
Na ilikuwaje hadi ukafikia hatua hii ya kupigana mapambano 6 na hukupoteza hata moja hadi leo? Katika mapambano 6, 4 umeshinda.
Ndio.
Umeshinda kwa namna gani? KO, kwa pointi ama imekuwaje?
Ushindi wangu nilioupata kwa mapambano hayo manne, mawili nimeshindwa kwa knockout, halafu mengine hayo mawili yaliyobakia nimeshindwa kwa point.
Okay. Na mawili ndio umetoa sare ama draw tunaita.
Mawili sare. Yeah.
Ndio bwana.
Sawa.
Ilikuwaje kwaje hayo mapambano uliotoa sare?
Hayo yani unajua katika sisi mabondia yani tuna ile kitu kwamba kujiamini sana tukiwa kwenye ulingo, au sio bwana? Kama mimi huwa ni mtu mmoja ambaye siogopi kitu chochote kile na simuogopi mtu. Yani wewe bondia hata wewe umefanya mazoezi kiasi gani, au sio bwana?
Siri kubwa ya wewe kutoogopa ni nini? Huu ni mchezo hatari sana na ni mchezo ambao unahitaji sana mazoezi.
Yani mimi ndio sasa, yani naweza kusema kujiamini kwangu, cha kwanza najiamini kwa sababu ni mtu ambaye cha kwanza namwabudu sana Mwenyezi Mungu.
Yes.
Umeona, alafu pia kabla ya mambo yangu yote kufanya huwa namshirikisha sana Mungu, au sio bwana?
Wakati tunafanya mawasiliano, kwanza uliingia msikitini ukaja, na hebu nipe kwanza background kidogo.
No. Ndio.
Ulianzia kucheza mchezo wa karate hadi ukahamia huku kwenye ndonga au imekuwaje kwaje?
Hapana, yani naweza kusema nilikuwa nimekwambia vile kwa sababu ukiangalia haswa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo lazima kwenye funga inaambatana na ibada.
Yes. Yeah.
Alafu ukiacha tu na Ramadhani, mimi ni mtu mmoja ambaye nafuatilia sana kuswali nini kila kitu.
Okay.
So kwa hiyo naweza kusema mimi sijaanza kwenye karate blaza.
Okay. Nimehusisha kwa sababu najua watu wa karateka wengi ndo tunaona yani ngozi kule sehemu zetu.
Yeah, okay. Hamna tofauti. Mbona kuswali yani haichagui ni mchezo gani, ila ndio hivyo watu wamejiwekea kwamba mtu akiwa anaswali sana au mswali suni ni mtu anacheza karate nini.
Bwana Son of God ama Gaddafi wakati anakutafuta anakuambia bwana nina pambano ili hapa.
Ndio.
Kwanza ulipokeaje?
Cha kwanza nachoweza kusema namshukuru sana blaza yangu, kwa sababu ni kama blaza yangu ambaye anayetusupport vijana, sio mimi tu.
Okay.
Anasupport vijana wengi, blaza Gaddafi. Napenda kumshukuru sana sana. Mungu azidi kumjalia katika kila mambo yake anayoyafanya. Napenda kumshukuru sana kwa sababu ni fursa kwangu naiona ni kubwa sana. Kwa sababu blaza sikufichi, yani nimepitia mambo mengi sana, yani mpaka hivi sasa na umeniita hapa kuja kuzungumza na wewe. Unajua sisi mabondia tuna ile kitu kwamba tuna fight sana, tunafanya mazoezi magumu sana, ila nyuma yetu background tunakosa watu wa kutusimamia vizuri katika muongozo uliokuwa mzuri kaka. Kwa hiyo unakuta kuna muda tuna give up kabisa. Umeona, unafanya mazoezi magumu, yaani unatoka hapo mazoezini na hujui unakula nini.
Lakini pambano hamna.
Pambano unakuta yani unaweza likawepo, lakini kuna yale mapambano mengine blaza sikufichi, si wengine tunacheza hadi mapambano ya bure.
Ili mradi upate platform watu wakuone.
Umeona? Ili mradi tu utengeneze brand, rekodi yako iwe nzuri. Umeona? Hadi mapambano ya bure blaza mimi nacheza, nilikuwa nacheza. Umeona? Yaani
Lakini sasa hivi at least hakuna ile bure, si ndio?
at least naweza kusema ndio.
Mimi pia najua. Mimi najua kuna bouts zile zinaandaliwa, mtu ukienda yani nyingi sana. Yani watu, nimemwona binti mmoja babake mchezaji mpira wa zamani alikuwa anazungumza siku moja, Leila.
Ndio. Lila macho.
Yes, alikuwa anasema yani kuna pambano ile, pambano kubwa lakini kapewa 100,000.
Sasa
Umeona, tena kubwa sana, kapewa 100,000.
inaumiza.
Afu 100,000 yenyewe hajasainishwa. Bado yani mizengo anatakiwa apewe 50,000.
Sasa
Kwa hiyo unakuta hivyo vitu vinatokea.
bwana.
Yes, tukiachana na hayo, Gaddafi ameandaa hilo pambano.
Sahihi. Ndio.
Hebu tayari umeshamjua mshindani wako, maana opponent wako siku ya pambano, siku ya tarehe 21 Machi pale La Masia Kigamboni?
Mpinzani wangu ninaweza kusema kwamba yeye mwenyewe kwamba ni chipukizi. Yaani kwamba kumfuatilia ni mtu ambaye nimefuatilia sana sparring zake sana sana, kwa sababu kwenye mechi ana mechi moja kwenye YouTube yake.
Okay.
Umeona? Sio yule tuseme kwamba ni mpinzani ambaye atanitisha sana. Umeona? Na hata angekuwa na mechi nyingi kiasi gani, kwa sababu mimi najiamini sana blaza. Najiamini kutokana na kocha wangu Habibu Kinyogoli.
Ya, kocha mkongwe kabisa.
Yaani ni kocha ambaye ukimfuatilia vizuri skills zipo nyingi sana za kutisha. Ni utulivu tu, kutulia katika kila jambo, basi hicho ni kitu ambacho ninachojiamini sana.
Maandalizi kiujumla kuelekea tarehe 21. Najua nitaambiwa juu ya face off itafanyika wapi siku mbili hizi kuelekea tarehe 13 hapa katikati kutakuwa na face off.
Sasa.
Pengine maandalizi yako hasa kiujumla kwa sasa, kuna mtu ambaye anakusimamia kwa ajili ya maandalizi? Mimi najua mabondia nafahamu mabondia kipindi hiki kuelekea maandalizi, wengine umezungumzia hapo, wakati mwingine unawezekana labda huli ili mradi ufanye mazoezi. Wewe kwa utaratibu wako, nani anakusimamia mazoezi?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwanza, kwa sababu siku zote napenda kumtanguliza yeye Mungu. Kutokana na mimi, yani brother, sikufichi. Huu mchezo wa ngumi nimeingia kutokana na mapenzi yangu mwenyewe. Na sijashauriwa na mtu yoyote, kwa sababu nimejiwekea katika maisha yangu kwamba ni mchezo ambao uje kunitoa kimaisha yangu, ili mradi kuja kusaidia familia yangu. Sio familia yangu tu, nilisema hata watu wengine wa pembeni ambao watakaohitaji msaada.
Yes. Unaona una kameramani hapa, inabidi pia apate mtonyo. Wazee, kaja na kameramani wake bana mshuti hivi tunafanya, lakini ni hivyo ni kwamba unaongeza ajira kwa wengine.
Sasa
Unajua utakuwa na kocha, utakuwa na kameramani, umeelewa bwana, pengine utakuwa na meneja.
sasa brother. Naam. Ndio.
Wote hao manake ni mnyororo ambao utakuwa unakutegemea wewe. Kwa manake umeongeza ajira.
Sasa.
Mkiwa mabondia 10, kila bondia akiwa na watu watatu, manake mmeokoa watu 30.
Ndio.
Si umeelewa?
Sasa sahihi.
Watu 30 hapo tayari wanakuwa wana ajira kupitia mabondia 10 tu, kwa maana kila bondia mmoja anakuwa amechangia ajira ya watu watatu.
Sasa
Kwa hiyo sio kitu rahisi rahisi tu kama watu wanavyochukulia.
rahisi.
Yes,
Sasa.
tukiangalia sasa pengine kwenye hiyo, maana hapo kama ulichokizungumza, maana wewe unafanya mwenyewe kila kitu.
Ndio basi.
Mtu akitaka kuja tena hakuna nafasi ya kukusaidia, kukusponsor whatever, lakini kukusupport.
Naweza kusema kwamba hamna, kwa sababu Mpaka mwanzo mpaka hivi sasa nilipofikia, nini watu ambao wanaojitokeza kwangu kunisaidia ni wale watu ambao wanakuja kwa moyo wao wao wenyewe, so ile waje sijui kwa sababu ya kunisainisha sijui niwe chini yake.
Okay.
Hapana, ni watu wale ambao kitu ninachokifanya wanakiona ni kizuri, umeona ni boxer mzuri kweli, na mimi nashukuru Mungu kwamba yani naweza kusema siku hizi nina kubwa sana, kwa sababu yani mimi ni mtulivu sana blaza yangu, ni mtulivu sana.
Nakuelewa. Kwa mfano sasa hapo hapo mi najua mabondia pia kuna matabaka huko, lakini labda mimi hapa labda Mrisho Zayumba au mimi Champez Colorado King, umeelewa bwana Mwakinyo, labda nataka nikuchukue uwe chini yangu, inawezekana?
Ndio. Ndio.
Is there any possibility, tunasema kwamba kuna uwezekano wowote kwamba naweza kukuchukua?
Ninachoweza kusema blaza, naweza kurudia pale pale kwamba swali lako uliloniuliza ni swali zuri, kwamba kuipokea management ambayo itakayotaka kuni manage mimi, si ndio?
Yeah. Yes.
Mimi naweza kusema nipo tayari kwa sababu hakuna bondia yoyote yule ambaye atakayekataa management ambayo itakuja kwa mwongozo mzuri au management itakayokuja kwa uzuri kumfuatilia bondia mazoezini, kila kitu chake anachofanya mpaka aweze kuwa bondia bora. Mimi naweza kusema nipo tayari kama management ikiwa na mkataba mzuri ambao sio ule wa kumbana bondia. Unajua sisi mabondia blaza, sizungumzii kwangu, nazungumzia kwa mabondia wote Tanzania na hata nje ya nchi. Mabondia sisi huwa tunapata tabu sana pale pindi ambapo tukiwa tuna mechi tunajiandaa kwa takriban hata miezi miwili mitatu kabla ya mechi, kwa sababu ya ile kitu kujitenga na baadhi ya watu wengine nini vitu baadhi, yani kambi yani ni kitu ambacho cha kukaa sehemu mbali tofauti na mazingira ambayo uliyoyazoea, ili mradi kujenga skills nyingi, ufundi na mambo mengine mengine, umeona. Kwa hiyo naweza kusema management ambazo za hapa Tanzania, naweza kusema kwamba kama mfano tuchukulie meneja Zayumba, promotion yake ni Mafia Boxing, sawa.
Yes. Yeah.
Tunaiona sana, yani naiona na naifuatilia sana, yani naweza kusema meneja Zayumba, Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza kwa kitu anachofanya. Sio Zayumba tu, na niseme masponsors wote ambao wanao support mchezo wetu wa ngumi, Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza na kuwapa moyo, kwa sababu wanazidi kutupa hope, wanazidi kutupa moyo wa kuzidi kuona kwamba okay, kumbe tunafuatiliwa sana na sisi na watu tofauti tofauti, matajiri ambao wenye pesa zao kuweza kusaidia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo unaweza kusema blaza, mimi fursa kwangu ipo wazi kwa promotion yoyote ile ambayo itakayotaka nifanye nao kazi. Mimi naweza kusema nipo tayari, kwa sababu mimi nipo tayari na niko fiti muda wowote kwa ajili ya kazi.
Bana, hayo ni maneno ya Brown. Yeye anasema yuko tayari wakati wowote, milango iko wazi, hajafunga milango juu ya mapromota ama hata wewe mtu ambaye pengine unaenda kwenye mlengo kama meneja, basi unaweza ukakaa naye chini. Kikubwa mkataba au yale makubaliano yawe wazi, yasimbane, kila mtu apate uhuru. Lakini anasema kuhusu masuala ya ndonga, yeye wakati wowote yuko tayari kwa kazi, wakati wowote anakaribisha mtu yoyote kufanya naye kazi, si ndivyo bwana? Hayo ndo maneno yake. Lakini kama nilivyokuambia, leo tumeanza tukuzungumza naye kuelekea tarehe 21, kuna pambano lake, anapigana dhidi ya Anthony uzito wa Super Bantam, uzito wa kilogramu 52.
Naam.
Pambano litafanyika tarehe 21 mara baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha pale Kigamboni jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Lamasi ya Dege kule watu wanapafahamu, si ndio? Promoter Gaddafi ndo anasimamia show hiyo, lakini kubwa kabisa sisi kama SAT Media pia tupo pale, tutakuwa tunaendelea kutoa mashavu kwa wana, si ndivyo eh? Lakini kama nilivyosema tutazungumza naye mengi kadri siku zinavyokwenda. Hapa katikati kutakuwa na face off pia, utakwenda kumuona sana na mabondia wote watakaokuwa wanaenda kupigana pale. Lakini huyu Brown nataka nimalizane naye hivi leo. Katika vitu ambavyo unamalizana naye leo, walau kwa uchache, nataka vitu vitatu vya mwisho.
Naam.
Bwana, kwanza, bondia gani wewe kwako ni role model wako? Bondia gani kwa Tanzania hapa au kwa nje? Yaani ndio nasema mimi niliingia kucheza mchezo hatari, lakini huyu ndo amesababisha mimi niwe mimi.
Okay, hapo naweza kusema kwa hapa Tanzania yupo, na pia kwa Upande wa wenzetu nchi zingine pia yupo.
Ndio. Tanzania ni nani na labda ughaibuni ni nani?
Naweza kusema role model kwenye uchezaji, kwenye kufight au role model kwenye
Yes, yani yule ambaye amekushawishi wewe, yani kwamba hadi umetamani kuingia kwenye mchezo. Kwa mfano mimi naweza nikawa nimecheza mpira lakini nikasema nilikuwa nampenda sana Mbwana Ally Samatta Popa.
na
Umeelewa? Au Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho bwana amenifanya mimi nipende sana mchezo wa soka.
ndio.
Lakini pia kwenye utangazaji labda nasema mtangazaji fulani bwana alinishawishi mimi kuwa mtangazaji, si ndivyo?
Yeah.
Vivyo hivyo kwenye masumbwi, wewe ni mwana masumbwi. Sasa pengine ni mwana masumbwi gani wa ndani na wa nje ambaye amekushawishi wewe kuingia katika mchezo huu?
Okay. Mimi bondia ambaye alionishawishi ni Ibrahim Class.
Okay.
Na yeah,
Ibrahim Class. Yes, na juzi tu ametoka kumfanyia mieyusho kule Thailand kule.
Nyarusha ya Thailand.
Unajua alishinda ile game.
Sawa sawa. Ya, ile sahihi sahihi
Kihalisia yani sisi wa Tanzania tunasema ameshinda. Huwezi kutoa draw ama sare ugenini.
sahihi.
Sasa ikatoa sare ugenini Ibra Class.
Alafu walikuwa wanagombania mkanda. Yeah.
Kwa hiyo kwa hapa nyumbani Ibra Class, kwa mbele mbele huko.
Da, mbele anajulikana na Gervonta. Yeah, Davis Gervonta basi.
Okay. Bwana, hilo swali langu la kwanza nitaka kujua hivyo. Swali langu la pili, kitu gani kinakukera sana katika tasnia nzima ya usimamizi na uangalizi wa mchezo wa masumbwi? Kwa wewe hapo level yako uliofika, umecheza mapambano 6 tu.
Naam.
Kitu gani kinakukera sana? Yaani huoni kina mwenendo mzuri?
Cha kwanza naweza kusema kwamba kwa uongozi wa sasa TPBRC, uongozi wao kwa sasa naweza kusema ni mzuri kwa sababu kamati na
Kuna kamati ile ya mpito ile akina Patrick Nyembela, kina Jacob Mbuya.
yani naweza kusema kamati ya sasa hivi iko vizuri sana kwa sababu inafuatilia ndani na nje, au sio bwana? Na inafuatilia kwamba bondia hata akipata fight ya nje kwamba anafuatilia kwamba mapato yake yako vipi. Unajua, yani ngumi za sasa hivi zimeenda juu sana kwa hapa Tanzania, ukiacha huko kwa wenzetu, kwa sababu huko wenzetu ni tayari, yani toka zamani ngumi zilikuwa tayari zipo juu sana, ila huku Tanzania tulichelewa kidogo, ila kwa sasa hivi kutokana na masponsa wamekuwa ni wengi sana, wamekuwa na moyo wa kutusapoti mabondia na tunawashukuru sana. Naweza kusema yani sina cha kuzungumza zaidi kwamba sijui kuna changamoto yoyote ambayo kwa sasa ambayo ninaiona kwenye kamati TPBRC nini. Mimi naweza kusema wanafanya kazi vizuri tofauti na zamani. Kwa sasa hivi wanafanya kazi vizuri kwa sababu wanafuatilia vyote, vigezo vyote, bondia usalama wake kabla ya mechi. Kwa hiyo yani niseme nawapongeza sana.
Una cha kuwaambia kwamba labda kuna 1 na 2 hivi, kuna marekebisho haya 1 2 3 natakiwa afanye marekebisho, ila kwako unaona mambo yanaenda vizuri. Na sio dhambi kwamba sio tunakosoa tu, pengine hata hiyo kusifia nayo ni sehemu ya swali.
Naam. Naweza kusema kwamba kwenye changamoto, unajua hamna kitu ambacho kinakosa changamoto brother, au madhaifu. Naweza kusema kwamba upande wa majaji, unajua kwamba kuna majaji wengine wana mabondia wao, naweza kusema wana mabondia wao kaka. Yaani unaweza ukakuta unacheza na bondia ambaye kwamba jaji ambaye anayejaji hilo pambano lenu kwamba niseme ni mshikaji wake, aidha kwamba ni mwanafunzi wake ambaye alishawahi kumfundisha kabla yeye kuwa jaji. Kwa hiyo unakuta zile pointi ambazo zilitakiwa ziwe kwako ziwe za ushindi, unakuta kuna asilimia kadhaa zinaweza zikapunguzwa. Umeona? Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hilo swala liangaliwe sana, kwa sababu ngumi ni mchezo hatari sana na unauma, alafu pale pindi ambapo unajua kabisa kwamba hapa nimescore sana na nimeweza kufanya bidii zote ili mradi kuleta ushindi kwa mashabiki zangu na hata kwa watu ambao wanaonifuatilia, afu baadaye unakuja kuona matokeo kama yaliyotokea kwa Ibrahim Class kwamba unakuta Blaza Ibra alishinda ile mechi lakini wameitwa draw. Ndio hivyo, kutokana tu kwa sababu ameenda kule nchi pinzani, nchi yao, kwa hiyo ndo akatoa hivyo. Kwa hiyo naweza kusema majaji tufuatilie sana usahihi wa pointi wa kuscore na mambo mengine madogo madogo tu ya kujirekebisha, ni vitu tu vidogo vidogo.
Bwana, katika maswali yangu matatu, mawili hayapo ameshamaliza. Sasa namalizia la mwisho hapa la kufunga. Promoter gani kwako ambaye ameshawahi kukuzingua? Kwamba hivi kwa udogo wako, yani amesha Ameshaleta longolongo kidogo, yani bwana akakuchukulia poa sana.
Yeah.
Yani lengo nini unajua, Brown?
Naam.
Lengo tuwekane sawa.
Sawa.
Ya usimdharau mtu huku chini. From the scratch huku mtu ndo anatakiwa tumjali mtu.
Sawa sawa.
Tusipende vitu ambavyo ready made.
Sawa.
Sasa labda pengine huku chini umeshawahi kuzinguliwa na promoter yoyote, lakini hadi kufikia sasa hivi tayari hata box rate inasoma mechi 6, umeshinda 4, draw 2, hujawahi kupigwa.
Ndio. Naam.
Yani huna harufu ya kupigwa. Pengine labda huku kama huku chini huku kama kulikuwa na promoter yoyote ambaye aliwahi kukuzingua zingua hivi, au uliona kidogo kulikuwa na miayusho yayusho.
Na hata angekuwepo nisingeweza kutaja jina basi, kwa sababu ni kumfedhehesha, unajua. Naweza kusema kwamba ni vitu vidogo tu katika ubinadamu. Yaani unajua, yani kuna ule ubinadamu kwamba promoter naye ni binadamu, kwamba anatia hela ili mradi yani kwamba niseme kukupush wewe bondia, kwa sababu mpaka masponsa wanatokea ukiona kama Azam wameandaa labda hivi nini, kwa sababu Azamtv nao ni yani niseme ni sponsors ambao wana support sana sisi mabondia, kuonekana nini entertainment yote, umeona.
Yeah, wamefanya mapinduzi makubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema mimi hakuna promoter ambaye yoyote yule ambaye labda alishawahi kunizingua.
Kikubwa tu bado yani unaomba baraka mapromota waje kwako zaidi wakupe njia hizo, ndio?
Inshallah naweza kusema hivyo kwamba waje kwa wingi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana mchezo wangu kwa utimamu sana na kwa ukamilifu. Waweke imani kwa sisi mabondia, sio kwangu, kwa mabondia wote, mabondia wenzangu wote waweke imani nao, kwa sababu mchezo hatari sana, mchezo wa ngumi.
Tufunge. Bwana Brown, kuna mengi sana pengine tumeyazungumza na mengine hatujazungumza, lakini kamera ile pale, huu ni wasaa wako sasa, zungumza na wadau wanaokutazama kile ambacho unaamini pengine hujawahi kukizungumza popote pale.
Ndio.
Huu ni wasaa wako, kamera ile pale.
Nachoweza kusema kwamba mabondia wenzangu kwamba tuzidi kuonesha moyo na kuonesha moyo watu ambao wanaotufuatilia, haswa management ambayo itakayokuja kukutaka wewe, kukuhitaji, kukumanage, basi tuoneshe nidhamu ambayo iliyokuwa bora, ili mradi hiyo management ambayo iliyokuja kwako, iliyokuona wewe na kutaka kukumanage, basi hawezi kuwa na moyo kwa kuweza kutia hela yake na mambo mengine yaendelee kukutafutia fight ambayo iliyokuwa kubwa, fight za ubingwa. Basi naweza kusema mabondia wenzangu kwamba tujitahidi tuwe na nidhamu nzuri katika hilo, halafu pia tumuheshimu kila mtu ambaye atakayekuja mbele yetu, haijalishi kwamba awe ni mtu ambaye alishawahi kukukosea kwa ubaya hiyo kwa uzuri, lakini tuoneshe moyo mzuri, kwa sababu kuna leo na kesho, halafu pia kuna maisha baada ya ngumi. Kwa hiyo tuoneshe nidhamu nzuri kwa yoyote yule ambaye atakayekuja kutusupport. Ni hilo tu ndugu zangu.
Bwana huyo ni Brown, bondia, unaweza ukasema bondia chipukizi, lakini mwenye mambo makubwa sana ameyafanya. Unajua kucheza mapambano 6, kushinda 4, alafu kutoa sare 2, sio kitu chepesi. Sio kitu chepesi kamwe, sio kitu chepesi. Amezungumza mengi sana hapo, lakini kubwa mimi nataka nizungumze bwana na Ibra Class. Dogo bwana amekutaja bwana, unajua amemshawishi kuupenda mchezo wa masumbwi. Sasa ikibidi unaweza ukamzingatia bwana. Unajua kuna vitu vingi sana ya najua, lakini kuna kile kitu ambacho na yeye tu inawezekana pia akatoka hadharani akasema bwana mi dogo namchukua bwana nifanye naye hii 1 2 3.
Yule bla zangu kabisa yule.
Amezungumza vitu vingi kwa sababu kwanza bado hana ile permanent management. Kwa hiyo vitu kama hivyo, unajua watu kama kina Ibra tayari mshapata njia. Hebu endeleeni kuwashika mikono vijana wenu wadogo zenu hawa, si ndio bwana? Hii ni SAT Media, mimi ni Kione Hamis Mauruku, tulikuwa na Brown, tumezungumza mawili matatu, lakini kama nilivyokuambia tutazungumza mengi sana kwa sababu kuelekea tarehe 21 mwezi huu Machi hapa, baada ya mwezi wa Ramadhan kutakuwa na mapambano mengi sana, lakini miongoni mwa hayo mapambano mwandaji ni Gaddafi, ni huyu hapa Brown tuliozungumza naye, tuliopiga naye story hapa.
Sawa.
Yeye atapigana pale au ataenda kucheza mchezo wa ngumi. Unajua watu wamechukuliwa, wanauchukulia tofauti sana. Huu ni mchezo kama mchezo mwingine, japo mimi nauogopa sana huu mchezo. Tarehe 21 tunakutana Kigamboni la Masia pale, tunaenda kumsapoti Brown, nyinyi mashabiki wake, lakini wale ambao upande wa pili wataenda kumsapoti yule ambaye ataenda kupigana naye Brown. SAT Media tupo YouTube kama ilivyo ada.
Hakikisha nenda pale subscribe, lakini nenda katika akaunti yetu ya Instagram uweze kupata vitu vingi sana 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 ambavyo tunaviweka, si ndio bwana? Yoyote ambaye anaona yuko tayari kufanya kazi na sisi, basi tunamkaribisha bwana, si ndio bwana? Mapambano kama hayo na sisi, unaonaje hapo chini bampa lako likapita hapo bwana, fulani fulani fulani, tukalizungumza hapo, si ndivyo bwana? Njoo bwana, njoo. Tupo Kigamboni maeneo fulani darajani, ukishapita darajani au ukishatokea feri, kuna sehemu wanapaita Mnadani pale, kuna ghorofa moja chini kuna Mkwabi Supermarket, acha tuipe shavu. Alafu sisi tuko juu ghorofa ya pili pale, unatukuta tunazungumza mengi sana. Masuala kipindi kama hiki bwana, kuelekea sikukuu ndio kipindi ambacho wafanyabiashara wanafanya biashara zao na ndio wanataka kuzitangaza. Kwa hiyo tunawaalika sana, tunawakaribisha sana wafanyabiashara mbalimbali, wa kada mbalimbali, karibuni karibuni, tuzungumze mengi sana juu ya biashara yenu inavyokwenda, si ndio bwana? Tukisema ting tapa ting, sema kitu baada ya kitu. Waya say.